Alieleza Bunge kwamba deni la taifa limefikia dola bilioni 25 ambayo ni takriban trilioni 50 za Kitanzania. Na bajeti hii, Mheshimiwa Spika, tunayoijadili, Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti ya wizara hii kimsingi ni bajeti ya kukopa na kulipa, kwa sababu tunakwenda kukopa trilioni 8, tunakwenda kulipa trilioni 10, alafu tunakopa kwa sehemu kubwa, fedha zikiwa kwa kiwango kubwa ni mikopo kwa masharti ya kibiashara ambayo yana riba kubwa na kunalipa mabilioni ya shilingi. Sasa umekuwa ni utamaduni wa serikali hii, kwa sababu imepunguza kukubalika kimataifa na kwa kiwango kikubwa, kwa sehemu kubwa haikopesheki kimataifa, inakopa ndani, inatenga pesa nyingi kulipa madeni, lakini madeni yanazidi kuongezeka. Ni lazima uchunguzi maalum ufanyike kwenye akaunti ya madeni ya kimataifa. Tunaelewa kuna tuhuma, kuna wengine wanaokwenda kukopa kwenye benki za kimataifa wanaopewa cha juu katika mikopo hiyo. Tunaelewa kuna tuhuma za namna hiyo. Kuna tuhuma vile vile za pesa ambazo zinakopwa lakini hazieleweki zimetumika kwenye miradi ipi. Kuna tuhuma za namna hiyo. Tuhuma za namna hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika akaunti ambayo kimsingi ndio imebeba sehemu kubwa ya bajeti ya wizara hii, ni muhimu uchunguzi ukafanyika.
Mtoto ananiuma siwezi kutaona.
Ni muhimu uchunguzi ukafanyika, Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile kwa sababu ya kujikanganya kwa taarifa za serikali.
Nasubiri kwanza.
Ukisoma taarifa ya Wizara ya Fedha, ukisoma taarifa ya Waziri Mkuu, ukisoma taarifa za BOT kuhusu jambo hilo hilo la deni la taifa, takwimu zinatolewa tofauti tofauti. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni muhimu vile vile nchi yetu ikafanyiwa international credit rating, kwa sababu tathmini ya ndani inaonyesha kwamba serikali inaficha uhalisia wa uhimilivu wa deni la taifa nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali hii si tu inakopa kiwango hicho kwenye deni la taifa, inakopa vile vile ndani ikiwemo kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imekopa trilioni 5.3 kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii, lakini imelipa trilioni 3.1 peke yake, trilioni 2.1 hazijalipwa. Matokeo yake tunavyozungumza hivi sasa, wafanyakazi wenye mafao kutoka PSPF toka mwezi Julai mpaka sasa hawajalipwa mafao yao. Na serikali iwajibike.
Simameni na hilo.
Mheshimiwa Mpango ndo nayo nakwambia, ili usiwe waziri wa fedha uwe waziri wa fedha, ni vyema ukajiuzuru nafasi hii, kwa sababu
Simameni na hilo. Simameni.
Mheshimiwa Mnyika, ongea huku, usiongee na mheshimiwa.
kimsingi
Ah!
namwambia Mheshimiwa Waziri
Yamfikie.
akwepe hii fedhea ya kwamba hali ni mbaya kwa kiwango. Kuna bajeti wizara inatengewa 4.2, nyingine 10.2,
Ombeeni mwongozo na hilo.
Taarifa.
nyingine 10, 16, wakati ambapo wizara ya
Taarifa, subiri Mheshimiwa Mnyika, taarifa kule.
Kaa chini wewe. Ali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kumpa taarifa mwongeaji wa sasa. Mimi ni mstaafu na nalipwa na PSPF.
Wa nini?
Na hapa nina message sijalipwa hadi mwezi wa Aprili mwaka huu.
Ah, unalipwa wewe uliyekuwa waziri. Ah. Wewe ulishatumbuliwa.
Mheshimiwa Mnyika, taarifa hiyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nina mawasiliano na wastaafu, wanalipwa ile pension ya mwezi, lakini mafao yao toka waliostaafu tarehe 1 Julai mwaka jana mpaka sasa hawalipwi.
Hey, yes.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, mbunge huyu wa CCM angesimama kuikumbusha serikali yake, mpaka sasa milioni 50 kwa kila kijiji hamjatoa, fedha zinatengwa kila mwaka hazitoi. Nawahakikishia hii milioni 50 kwa kila kijiji ni sumu kwenu. Tukienda kwenye uchaguzi wa vijiji, vitongoji na mitaa mwakani, tutawakumbusha wananchi ahadi ya Rais Magufuli, milioni 50 kwa kila kijiji, ambayo kwa miaka mitatu haijatolewa. Na hakika Mheshimiwa Mwenyekiti, nilimsikia Mheshimiwa Rais jana akipokea mpango wa kilimo akisema mpango wa trilioni 13.8 ambapo ni wastani ukiondoa asilimia 60 ya sekta binafsi ni wastani wa trilioni 1 kila mwaka inapaswa kutengwa. Hivi ule mpango ambao Rais Magufuli ameupokea kwa kelele kubwa utatekeleza namna gani kama hata bilioni 100 tu ya bajeti ya wizara